Rais Uhuru Kenyatta amethibitisha madai ya kukosana na naibu wake William Ruto punde tu matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2017 yalipobatilishwa na mahakama ya juu. Japo Ruto katika matamshi yake alimtaja rais kama aliyekufa moyo haraka na aliyekuwa tayari kujiondoa kwenye marudio ya uchaguzi, Rais Kenyatta amejitetea kwa kusema kuwa uamuzi wake ulitokana na hofu kuwa iwapo wangeshikilia msimamo wao, taifa lingeshuhudia vita vya baada ya uchaguzi kama vilivyotokea mwaka wa 2007.
Kiambĩrĩria kinya gũkũ mĩtaa-inĩ na gũkũ Nairobi na kũndũ kũngĩ, ũkaigua nduka ya mũndũ nĩ ĩhĩire, kioski ya mũndũ nĩ ĩcinirwo, ũkaigua hau na hakuo mũndũ.
Dalili zilikuwa zimeanza kuonekana hata jijini Nairobi. Kuna baadhi ya duka za watu ambazo zilikuwa zinachomwa.
No nĩndĩraiguire kũndũ kũngĩ kũracemanĩtio atĩ ũkĩrwo atĩ ndoigĩte niĩ kaba gĩikare nĩ ma, tondũ rĩrĩ niĩ nĩ hakinyaga handũ ngaiga atĩrĩrĩ, he hihi tũikaragĩra ti bata, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta muoyo.
Hapa na pale na mara kwa mara ungesikia kuna mtu ameuawa mahali. Ulisikia wakisema kwenye mikutano, ilikuwa radhi kuenda nyumbani Ishaweri. Hayo ni kweli. Nilifika mahali nikaona hakuna kilicho na umuhimu kuliko uhai wa binadamu.
Rais Kenyatta vilevile ameeleza ni kutokana na hofu hiyo aliamua kufanya mazungumzo na maridhiano na mpinzani wake Raila Odinga ili kuleta amani nchini.
Ona mathiĩ na magĩka ũrĩa makĩhĩtithia, no rĩu nake magĩũka makiuga tũtiaranĩrie.
Hata walipojiapisha, sikutuma askari, manake nilijua hilo litapelekea vita ambavyo vingegharimu maisha ya watu.
Ngĩmera niĩ tutiaranĩrie,
Walipoona sijachukua hatua, wakaomba tuzungumze na nikakubali.
no nĩ kũrĩ amwe twarĩ nao matendaga twaranĩrie, no niĩ ndĩramera tondũ matiragĩthama rĩ, na andũ no marakua rĩ, moiga tũtikaranĩrie rĩ, moiga atĩa tũcore mbara
Kuna tuliokuwa nao waliopinga majadiliano. Nikajiambia manake sote tumo humu nchini, heri tujadiliane tuepuke vita.
Kwenye mazungumzo na viongozi wa dini, rais alieleza kuwa japo alitofautiana na Martha Karua, ilimlazimu kuweka tofauti zao kando na kushirikiana naye, malengo yake yakiwa ni kumpata mrithi aliyependa nchi na ambaye taifa litasalia salama mikononi mwake.
nĩ bũrũri ũyũ ũikare.
Taifa hili liongozwe na watu wapenda haki, watu wa kuaminika na waliojitolea.
Hata hivyo, Rais Kenyatta aliwasuta viongozi wa dini kwa kuwapa viongozi wa siasa nafasi kwenye maabadi yao kuuza sera za uongo na kuleta mgawanyiko nchini. Wakati huo huo, ameeleza mpango wake wa kufanya mikutano na viongozi wa dini katika kaunti za Nyeri, Kiambu na Nakuru na kuliombea taifa. David Kagina, K24 Wikendi.